Now, police raided an illegal alcohol distillery plant in Juja, Kiambu County, and seized illicit liquor and other counterfeit items valued at 300,000 shillings being manufactured and stormed at an illegal distillery plant at Kenyatta Road area. The alcoholic drinks were nabbed at a four-bedroomed residential house where they were being distilled, packed and sold to bars in Juja, Gatundu, Ruiru and other surrounding areas. Among other counterfeit items seized by the sleuths include ethanol that was packed in tens of 20-litre jerrycans, citric acid and cigarettes whose originality could not be ascertained. Inside the palatial residence, police also found a Probox vehicle where tens of alcoholic drinks had been packed in crates ready for transport to unknown markets.
Kwa kweli mahali ambapo tuko ni mahali ipo, ni boma ya mtu mwenyewe, na hiyo boma iko na mahali ambayo imewekwa mahali hiyo pombe inatengenezewa, na kwa kweli kuna machines tumeona zile zina distill hiyo pombe tofauti tofauti, ziko nyingi, na ni kwa kweli hii ni kama factory ya hizo pombe zinatengenezwa hapa. Yenyewe ni boma ya kifahari, lakini wananchi ni wamekuwa wakisikia, wakiona, lakini kufikia jana walithibitisha ile kitu wamekuwa wakisuspect kila siku ni kitu iko, na ndio wakatuita sisi polisi, tukaungana na wananchi wetu, tukakuja tukapata iko pombe inapikwa hapa, na kweli iko, na ndio hii exhibit kadhaa. Tunashangaa sana kwa sababu
The story of a teacher turned lawyer, Danstan Omari.